Take a lot of pride in saying that napendezwa sana wakati nasoma nyaraka ama the epistles, the letters of St. Paul to the different churches, because they target our everyday life. Mambo ambayo Mtume Paulo anawaandikia makanisa tofauti yanagusa kila maisha ambayo tunaishi, ikuwe maisha ya furaha, ikuwe maisha ya shida, ikuwe maisha ya kumwomba Mungu kila wakati, kuwahimiza wakuwe na imani, kila kitu Paulo anawaandikia. Leo nataka niangazie sana waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Nimekuja na Biblia ya Kiswahili kwa sababu nataka kusoma Kiswahili. Na Mtume Paulo anapowaandikia Warumi kuanzia kifungu cha kwanza mstari wa kwanza anasema mambo mingi sana kuhusu imani. Na siku ya leo sitaki kuongea kuhusu imani, lakini nataka kuwahimiza. Tukiangalia kifungu cha 8, chapter 8 verse 1, anasema basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. In English it will be say, there is no condemnation. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. St. Paul was writing to the Roman church at one of the most difficult times, at a time when faith was threatened. Their faith in God was threatened. And all he could do as an apostle, as an evangelist, was to encourage them and tell them, in as much as you're going through all these kind of troubles, don't forget that your faith in Christ Jesus is very important. Mambo ya kawaida na maisha ya kawaida inaweza kuwa tofauti. Sometimes when I get some free time, I cross over to the other side and go to Mama Ngina for just to get some fresh air and just enjoy being there. But there is always one thing that crosses my mind whenever I'm around that place. There are very many people who are there. Kuna watu wengi ambao wanakuja hapo, na kila mtu ukiangalia, kila mtu anakuja na tofauti, like very different intentions. There is a person who has just come there to have peace of mind. There is a person who has come there to enjoy. There is a group that has come there to celebrate. You'll find others celebrating birthdays there, anniversaries there. Lakini kuna mtu mmoja mahali amekaa peke yake. Ni mambo mingi anaweza kuwa anafikiria. Hata mimi mwenyewe naweza toka niende huko kwa sababu nataka amani. Nataka amani nifikirie juu ya maisha yangu, kwa sababu naweza kuwa napitia magumu fulani. Unanielewa? Lakini Mtume Paulo kwa hali hizo zote anasema upendo wa Mungu unasi. The love of God is always there for us. When we go to chapter 8 verse 35, kwa Kiswahili inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Who can separate us from the love of Christ? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Ni mateso ambao Warumi walikuwa wanapitia kwa imani yao. They were persecuted, they were killed, but they still persevered and remained strong in their faith. Hakuna kitu ambacho kilitingisha imani yao. Na hapo chini anasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. In all these things we conquer through him that loved us. Kwa mambo haya yote tunashinda kwa ajili yake aliyetupenda. Si dhiki, si njaa, si umasikini, si kuuawa ambao kutatutenganisha na upendo wa Yesu, na upendo wa Mungu. We can only remain strong in our faith when we understand the fact that what we believe in is not a human word. Si maneno ya mwanadamu.
We don't stand our faith in the words of a human person. Our faith is grounded in the foundation of Christ himself. Maneno ambayo tunaamini na mambo yote ambayo tunaamini na imani yetu yote, Mungu ndiye anayetujazia. Tuendeleeni kumwomba Mungu ili kwa yote ambayo tunapitia kila wakati. I don't always promise people that life will always be easy. No. Because if we want to look for an easy life, someone used to say, ukitaka tu maisha yawe rahisi, kufa. Somebody said that, and for me it sounds somehow not very clear, not, but I can't say ukitaka maisha yawe rahisi kufa. Because how will you live it? Utajuaje kama ni rahisi kama umekufa? Si ukikufa umekufa? Utajua ni rahisi ama si rahisi. Lakini cha msingi ni kwamba tuelewe ya kwamba sisi kama wateule ambao tumekubali ufunuo, ufunuo ambaye Kristu mwenyewe anatufunulia kila siku, hakuna vile tutasema maisha yetu itakuwa straight line. We cannot expect a straight line in our life just because we are here. Just because we have chosen to follow the truth of revelation doesn't mean that our life will always be a straight line. We'll have to climb when necessary. We'll have to go down when necessary. But in all the going up and down, we have to believe. Tuamini kwamba tunapopanda ama tunaposhuka, Mungu yunasi kila siku. Mbarikiwe sana.